Ndugu wanahabari, naitwa Frank Lugana, mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana NCCR Mageuzi. Kwanza kabisa tunakanusha kwamba yule Jovin Clinton ambaye aliyepotea sio mwenyekiti wa vijana wa Jumuiya ya Vijana wa NCCR Mageuzi kwa sasa hivi. Yule alishafukuzwa na mkutano mkuu, alivuliwa wanachama, lakini pia nafasi yake ilikaimishwa na mimi mwenyewe hapa ambaye niko mbele zenu. Kwa hiyo napenda mtambue kwamba mwenyekiti wa sasa hivi wa Jumuiya ya Vijana ndiye mimi ambaye niko mbele yenu. Na naliongelea hili nikiwa ofisini nikiwadhihirishia kwamba mimi ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana wa sasa hivi. Kwa hiyo baada ya ukimya kwa muda mrefu, baada ya kukaa jumuiya ya vijana, sekretarieti ya vijana, baada ya kukaa katika maamuzi, tukaazimia kuja na jambo muhimu kabisa la kuambia wananchi kwamba tuna Clinton ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana NCCR Mageuzi. Lakini pia wanafika mbali pia kumzungumzia Edward Simbeye kama mwenezi wa chama chetu cha NCCR Mageuzi. Tunatoa kauli hii kwa mara mwisho kama jumuiya ya vijana kwamba Clinton pamoja na Simbeye hawatambuliki tena kama viongozi na hawana mamlaka yoyote katika chama chetu. Kwa hiyo wale wamebaki kama wazurulaji tu huko nje, sio viongozi, tunawakataa. Lakini tumekuja na maazimio kwamba kwa yoyote atakayejaribu kukivuruga chama chetu, haswa jumuiya ya vijana, hatutomvumilia. Tumekuja na mikakati mikubwa, tumejitafakari sana katika hili na tunatolea maamuzi jambo hili tukiwa na utulivu mkubwa sana, kwa maana tumeyasikia haya muda mrefu, lakini pia kama mnavyojua kwamba sisi ni watu ambao huwa hatukurupuki katika maamuzi. Baada ya kukaa kutafakari jambo hili, tumeona kabisa huu ni wakati sahihi wa kuzungumzia hili jambo ambalo linaendelea kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunalaani jambo hili, lakini pia hatutosita kuwachukulia hatua za kisheria wale wote ambao wanatumia taasisi yetu vibaya, wanatumia jina la chama chetu vibaya, kutambulisha watu ambao sio viongozi na hawakubaliki na hawana kadi. Tumeshawafukuza muda mrefu na hawana uhalali wowote wa kuitwa viongozi wa chama cha NCCR Mageuzi. Kwa hiyo katika hayo nipende kuwahabarisha wanahabari na umma kwamba watu sahihi wa kufanya na nyinyi kazi kama waandishi wa habari, tuko ofisini tunaendelea na majukumu yetu. Kama kuna ufafanuzi wowote ama kama kuna jambo lolote ambalo pengine mnataka kuifahamu zaidi kuhusiana na chama chetu, nakaribisha ofisini, tuko viongozi huku na tutawaeleza jambo lolote ambalo pengine lina alieleweki katika engo yoyote ile, kwa sababu pia najua ni haki yenu kufahamu ili muweze kuwapelekea habari wananchi.